Katika maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba yote yameyashika, lakini akauliza ya kwamba ni nini tena Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yake alikuwa anafikiria ya kwamba yeye ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa ya kwamba asishike amri za Mungu, usiibe, usiue, pende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Lakini yule kijana mwisho alikuja kuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali Yesu akamwambia ya kwamba haya yote nimeyashika. Akauliza tena neno gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia ya kwamba uza ulivyo navyo kisha njoo unifuate. Kijana akawa na huzuni ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana Wakristo wa leo kuna mambo ambayo tumesalia tumeacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maisha ya wokovu, huenda niko mahali hapa, huenda hata kutoa fungu la kumi ninatoa, huenda hata kuomba ninaomba, ninafunga wiki nzima, lakini kuna mambo ambayo nimezalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo bado sijayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo nimependa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine yanaweza kunizuia ili nisiweze kuupata ufalme wa Mungu. Kaambiwa ya kwamba uza ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na mambo mengi. Haleluya. Kijana yule akakasirika. Huenda uko mahali hapa, maisha yako umeona ya kwamba wewe ni mkamilifu. Kama ni kutoa unatoa fungu la kumi, kama ni kupenda unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ambayo yamesalia ndani ya maisha yetu, ni lazima mpendwa ayatekeleze ili ukaipate mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako sijui, ndani ya maisha yako umeishi maisha ya aina gani? Maana huenda kila Jumapili niko kanisani, kama tukisema ni upande wa kufunga ninafunga. Haleluya. Kama tukisema ya kwamba ni kwenda maushirika ninaenda, lakini bado Yesu anasema bado kuna masalio kule. Haleluya. Kuna dhambi zingine mpendwa, hautapata mbingu pasipo kuzitupia zile dhambi, pasipo kuacha zile na kufuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yatakuzuia kuiona mbingu. Haleluya. Tuko hapa miaka nenda rudi, lakini kuna mambo yametufunga katika maisha yako. Kuna mambo yamekufunga wewe. Uko hapa lakini kiburi kimekujaa. Ukiambiwa fanya hili, unajiona kana kwamba wewe ndio unayejua. Bwana Yesu asifiwe. Utaki kuwapa watumishi wa Mungu heshima. Nataka nikwambie ya kwamba hiyo ni kitu itakuzuia kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba katika maisha yako siwezi kujua. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama sikujui, hata kama mtumishi wa Mungu hawezi kukujua, lakini Mungu aliye juu mbinguni anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Uza ulivyo navyo, kisha njoo umfuate Kristo. Haleluya. Pende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Je, unampenda jirani yako? Haleluya. Unampenda yule ndugu yako? Ndugu yako akija kwako akiwa na shida, nataka nikuulize ya kwamba unamsaidia, unamsaidia namna gani? Ama umepata umbea? Bwana Yesu asifiwe. Ama umepata maneno ya kwenda ukiongea, fulani alikuja kwangu na nikamsaidia. Nataka nikwambie hakuna thawabu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna thawabu katika hiyo, maana thawabu yako inatoka kwa Mungu. Tenda wema, nenda zako ili Mungu akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Ukingojea kulipwa na mwanadamu, mwanadamu atakulipa mabaya. Nataka usaidie na uende zako ili Mungu mwenyewe akulipe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye anayetutambua. Mungu anakujua vyema ni mambo gani ambayo yamekufunga ili usiione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yamekuzuia katika maisha yako, jiangalie mwenyewe. Angalia, anza kuchukua picha ya kwamba ni wapi ambao hata Ameitoa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo ambayo yametufunga. Uko hapa lakini ndani ya moyo wako umeweka vizuizi. Ukiona mjirani yako unamchukia bure. Nataka nikwambie hilo ni kitu ambacho kitakuzuia kuiona mbingu. Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anakuambia ya kwamba uza ulivyo navyo kisha njoo unifuate. Kufuata Kristo si rahisi, lakini ng'ang'ana mpendwa. Hii safari ya wokovu inahitaji kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kung'ang'ana, kuacha vyote na kumfuata Kristo si jambo rahisi, lakini ng'ang'ana mpendwa, maana mbingu unaitafuta mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika utakatifu kumewashinda wengi. Haleluya. Kukaa ndani ya utakatifu kumewashinda wengi. Ni wengi wanatamani tu utakatifu, lakini hawawezi. Nataka nikwambie ya kwamba ng'ang'ana. Kama ni kumfuata Kristo, acha vyote na umfuate Kristo peke yake. Usijichanganye mpendwa, maana Mungu anakuona. Haleluya. Mungu anaona maisha yako. Mungu anakuona vile unavyoenenda, hata kama wewe haulali. Nataka nikwambie ya kwamba siwezi kukujua, lakini Mungu wa mbinguni anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawalali kwa sababu ya wengine. Wengine hata wakikaa kwao hawasikii kuvumilia, mpaka niende kwa mwingine nikampatie umbea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba umbea utakufanya usiingie mbingu. Haleluya. Umbea utakufanya usione mbingu. Uza ulivyo navyo, kisha njoo mfuate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na umbea, achana na haya mambo ya dunia, maana dunia hii ina mwisho, lakini neno la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu akamwambia kijana yule ya kwamba uza ulivyo navyo, kisha njoo umfuate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia za kumfuata Kristo. Haleluya. Kuna njia za kumfuata Kristo. Wacha dhambi ili umuone Mungu katika maisha yako. Wacha hiyo dhambi ya uchawi ili umuone Kristo. Wacha kutembea na wanaume wa watu ili umuone Kristo peke yake. Wacha kutamani wake za watu ili uone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba sitaki kufungia kitu. Haleluya.
Amen.
Twende tu hiyo hiyo Mathayo 19